Sometimes God does not make sense. Wakati mwingine Mungu anafanyanga vitu kwa masikio yetu na kwa macho yetu vinakaa ni vitu havina umaana, vinakaa ni vitu vya ujinga ujinga. Lakini nataka kurudia saa hii ni kuonye, before you react on what you are going through, on what is happening in your life, seek to know if the hand of God could be within the situation. Because sometimes we are likely to fight God in prayer, with the sacrifices of prayer, with great offerings to various men of God for the things that are not working in our lives, thinking we are fighting the Satan, when in real sense it is God we are fighting. Are you getting me? Sometimes God does not make sense. Hello? How does it sound to you about this man who stays in the tombs? Hello? That Jesus delivers the demons out of him. And instead of commanding them to go back in hell, he commands them to go in the swine, into someone else's property. Sometimes God does not make sense. All things work together for good. Begin to flow with me now. For those who love the Lord. How does it sound to you? You come my last born brother, the lost son, amechukua mali yake, ameenda maharibu kwa anasa za ulimwengu, and then he comes back later on. Baba anamsamehe, anampokea na anasababisha ya kwamba kwa mamlaka yake ng'ombe mnono achinjwe, ng'ombe ambaye ninajua alibaki pale kama mali yangu achinjwe, anafanyiwa sherehe na mimi sijawahi fanyiwa sherehe. Sometimes God does not make sense. Inafanyikaje ya kwamba Rachel amengoja mtoto miaka mingi katika ndoa, amenyimwa, ameenda kwa waganguzi, ameomba lakini hajasaidika. And then kesho unasikia Mungu anasema ni mkono wangu ambao nilikuwa nimeweka katika tumbo la Rachel nimzuie kupata mtoto, ndipo kwanza nibariki dada yake mkubwa. Sometimes God does not make sense. Do you sometimes get involved in various experiences ambazo zinakusababishanga kuona ni kama hii kitu hata haina Mungu? Umejipata hapo? Nani musatsa otsa? Nani uruo? Nyasaye hapo. Yaani, hey, huyo ndo wako. Na sio tu ndo wako, hata kuna wengine wako, lakini Mungu amekunyima amani na wao. Licha ya kwamba wako na magari, wako na machopa, wako na magorofa. Nyasaye akhwandi yetsa khumusiani wa namwiruyo oubula imberi nde inyuma, hana mbele na nyuma. Mungu amekukwamisha tu kwa huyu kijana ya Namwiru. Kanyumba akana dirisha, wametoboa tu kashimo kwa ukuta, wametoboa tu kashimo, na kwako kashimo wanaekanga kipande ya blanketi, wakitoka wakienda safari, wanaamini wamefunga nini? Dirisha. Kwenu wanatangaza kuna family meeting, kila msichana anakuja na nani? Na bwana yake. Inatarajiwa pia ufanyeje? Uende. The best your husband can buy, ama ile ako nayo kama kiatu, ni ile gumboot imekatwa hapa hivi, alafu na mkono wa socks, wa sweater ndio socks. Sometimes na ni muabudu huyo mtu, ni muabudu huyo mtu, ndio anaamkanga asubuhi, anafagia kanisa, anapanga viti, anaunganisha speaker, lakini pastor hajawahi mpea kitu. Pastor amechukua tu mtoto wa mama mwingine wa kampo hapa, amekuja kanisa juzi, ndio pastor ameelevate. Sometimes God does not make sense. Listen to me. I'm yet to tell you the meaning of that. Nina kifafa, Najikulanga ulimi, lakini nawekelea watu mikono, vifafa wanatoka, wanapokea ukombozi. Naombea ndoa za watu zinasimama. Yetu mwenyewe vitu ninapinga na kupiga kwa maisha ya watu ndio vitu nang'ang'ana navyo, as though I am not serving the Lord. Sometimes God does not make sense. Hello? Pastor Silas, how does it taste to your ears to be told this scripture ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi? Yani abana bana mwiri shibao ni bwata, mbona yetu ni mingi, yao ni chache? How does it sound in your ears to be told wale wenye hawana hata ile kidogo wanaonekana wakiwa nayo, nitawanyang'anya na nipatie wale walioko? How does it sound in your ears? Jesus has truly suffered it all. He is on the cross. He thinks maybe God will comfort him in any given way, until while he is still alive and on the cross, suffering the pains ya mijeledi, nyama ambayo imechipuliwa kutoka kwa mwili, misumari ambayo imeingizwa katika mikono na miguu yake. Biblia inasema Mungu akaifunga mbingu asishuhudie Yesu akikata roho. Sometimes God does not make sense. How does it taste to be told that God himself is granting Satan authority to go and mess up the life of a righteous man, Job? The only condition he provides, do not touch his soul, but touch everything else. Touch his wife, touch his children, touch his animals, touch his money, touch his good houses, touch his peace, touch his health. Mhasatsire, urana rufuire. Wamekosa nini? Sometimes all things work together for good. Our suffering may be prolonged, may take some time, but I beseech you, he that called you, hello, has an objective to achieve through your moment of pain. Hello, Francis, haimaanishi kwamba madhabahu ilikuchukia, kwamba madhabahu ilikataa kuongea. That was your prep time. That in that prep time, God will reprocess what he can trust. Wengine wenu hamwezi saidia mtu kama mjai lala njaa. Wengine wetu hamwezi jua kuomba mpaka vitu fulani vinyang'anywe kwa maisha yenu. Wengine wetu hamwezi jua kusamehe kwanza kama mpaka nyinyi mfanye makosa. If you do not understand me well, you might think I'm mocking God, but I am telling you the truth. At some point, when you are not clear about how God behaves, my dear, you are likely to misunderstand God. Because to some extent, God does things. God is so funny. God can put someone on the wheelchair in order to position you. God can cause a situation in this land. Usikie tu mke wa the area MP ako na mimba ya 7 years, alishindwa kuzaa. Daktari anasema akioperatiwa atakufa. Wachungaji wameomba, hakuna muujiza imefanyika. Na sio kwamba wachungaji hawana Mungu, lakini unapata tu kwa sababu Mungu anataka kutukuza furnace, Mungu anaweka mafuta juu ya furnace, na Mungu anaongoza hatua ya miguu ya furnace. Furnace anaenda kwa ile nyumba na anasema, mama, wema na fadhili za Bwana ziwe nawe, na kutangazia chini ya masaa 3 utakuwa umebeba mtoto wako. Na inafanyika hivyo. Unasikia anapojifungua anasema, Taka kujua huyo mwanamke ni nani, niletee mtoto. Hapo tunasikia financial life ya Fanis inaanza kutransform, jina la Fanis linaanza kutransform, heshima ya Fanis inaanza kutransform. Unaweza kosana na ndugu yako, hata msalamianangi, hata muongeangi, lakini unasomesha mtoto wake. God is so unique with how he deals with the children of men. Hallelujah.